Ninaagiza teketea, teketea. Aliyefungwa makaburini, amefungwa makaburini, muondoeni makaburini, muondoeni msituni, baharini, kwenye kisima cha ukoo, nyumba ya ukoo, maagano ya ukoo, uchawi, uchawi wa ukoo, uchawi tumboni wa ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia huyo hapa. Mnampaga chakula, na waapisha, na waapisha kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ombea huyu kwa jina la Yesu. Huyo mnampaga chakula, mnamleteaga chakula, mnampa chakula, na waagiza kile chakula cha kwenye ndoto ambacho mnamlisha huyu tumboni, tumboni, na waagiza uchawi ulioko tumboni, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninaagiza roho ya utumwa kwenye maisha ya huyu binti, maisha ya huyu binti kutumikishwa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na waagiza kuanzia sasa, maisha yake yaliyonunuliwa kwa urahisi, maisha uliyoyanunua kwa urahisi, umeuziwa huyu kwa namna ya rahisi, umeuziwa kwa namna ya mwili, kwa namna ya maneno, umemnunua huyu kwa mwili, umetumia mwili wake ukamnunua, umetumia mikono yake ukamnunua, umetumia maneno yake ukamnunua. Na waagiza kuanzia sasa, hauna nafasi, toka. Umeingia kwa kutumia chakula, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Sema maneno, asema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaagiza yeyote, naomba useme haya ili nikimaliza, yeyote aliyeuziwa uasili wangu, baraka yangu, ninamwagiza aachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Na ugeuza mwili wangu uwe moto, na ugeuza mwili wangu uwe moto kwa jina la Yesu. Maagano yao ninayaondoa leo, nafanya agano jipya na Yesu Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu uwe juu yangu, Roho wa Mungu awe juu yangu. Mapepo wote waliotumwa na mkuu wa watu kutoka ukoo wa mama na ukoo wa baba, ninayaondoa hayo mapepo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.